Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alkadhalika sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, nianze maneno haya kwa moja mwa kisa cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siku moja mtume alayhi salatu wassalam akiwa ndani ya tukio la Ghazwat Badrin, aliwapanga Waislamu safu. Pakajitokeza mmoja katika wale masahaba aitwaye Sawadi bin Ghazia radhiyallahu ta'ala anhu. Alijikuta amejitokeza tumbo lake. Mtume katika ile kupanga safu akajikuta amempiga pasipokuwa na kukusudia. Sahaba huyu akamwambia mtumewe, au jaatani ya Rasulullah, umeniumiza mtume, na kama umeniumiza au qidni ya Rasulullah, nataka nilipize kisasi kwa hili ulilonifanyia. Masahaba walipata tabu kuona ni mtu wa aina gani amefika wakati ataka kumpiga mtume wake alayhi salatu wassalam. Si katika mazoea na si katika mafunzo ambayo waliolelewa nayo, kuona miongoni mwao eti wawe tayari kumpiga mtume wao alayhi salatu wassalam. Ikiwa Umar alimfata Aba Hudhaifa alipoambiwa na mtume, la taktulu Abal Bukhturi, musimuue Abal Bukhturi. Aba Hudhaifa akasema, anaktulu abaana wa ikhwanana wa natruku Bani Hashim. Hivi leo twaenda twapigana, twawapiga wazee wetu, twawapiga ndugu zetu, alafu mtume atuambia tukiwaona Bani Hashim tusiwapige. Hapana, mimi nikiwakuta nitawapiga. Mtume akamwita Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akamuuliza swali dodoso, ayudhrabu wajhu ammi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivi kweli itafika wakati uso wa ammi yake mtume utapigwa na wewe ukishuhudilia hilo? Umar akasema, da'ani an aktula unuqa, da'ani an adhriba unuqa, niachie nikamshughulikie shingo yake, huyu inaonekana ni mtu ambaye hayupo sawa. Aba Hudhaifa alijuta maneno haya aliyoyatamka na akatamani afe shahidi, na alifariki katika vita vinavyotambulika Waqa'at al-Yamama, vita ambavyo tumepoteza maqurra wale waliohifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo huyu alithubutu kusema ni Bani Hashim, huyu ataka kumpiga mtume, pana kuwaje hali hii? Huyu bwana aliendelea, mtume ulipotaka kunipiga nilikuwa sehemu yangu ya wazi, sehemu yangu ya tumbo ipo wazi, hivyo naomba nawe ufunue sehemu ya nguo yako ili niweze kukurejeshea kama vile ulivyonipiga. Masahaba walipata wakati mgumu sana. Mwishowe mtume alitekeleza yale, na mara baada ya kuona mwili wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sahaba huyu alianguka na kuporomoka na kukumbatia mwili wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume amuuliza, ma hamalaka ala hadha, kimekupelekea nini kuyafanya haya yote? Nilidhania utanipiga, nilidhania utafanya, lakini kumbe wafanya hivi, nini kimepelekea? Alisema, wajua tumo vitani mtume, sijui nitarejea nyumbani au nitakuwa mwenye kufariki vitani. Nilitamani mwili wangu ugusane na mwili wako mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, sahaba huyu alitaka kutumia fursa mwili wake ugusane na mwili wa bwana mtume. Mimi na wewe, kwa nini hatuwezi kutumia fursa ya mwezi wa Ramadhani tuliokuwa nao, kuweza kunufaika katika yale mazuri, katika yale mema, ili nawe tuweze kuingia katika zile alizotuelezea mtume wetu alayhi salatu wassalam. Na saa hizi nimalizie kwa kusema yule mja mwema ama bedui aliyomwendea mtume alayhi salatu wassalam, mtume akamkirimu kwa chakula, akamhudumia, na mara baada ya kupata huduma ile, bedui huyu akaitwa na mtume akasema, sal hajataka, naomba unitajie una shida gani ni kuombee kwa Allah. Imagine kwamba unakuwa wewe unaitwa mbele ya mfalme, waambiwa wataka nini, una shida gani, ungelisema kitu gani? Mtume amwita sahaba huyu, bedui huyu, amuuliza wahitajia nini ni kuombee kwa Allah. Bedui alivyokosa ujuzi na maarifa alisema, niombee kwa Allah nimiliki ngamia na nimiliki ng'ombe, kai ahliba ala ahli, ili nikamulie maziwa familia yangu, wateseka wataabika kulingana na hali ya kiuchumi ilivyo, hivyo ningepata ng'ombe ningeweza kuwakamulia watoto wangu. Mtume alisema, ajastum ajuz bani Israil, akushindeni kikongo wa bani Israili. Wanamuuliza, ni nani huyo kikongo utuambiaye? Ni mtu wa aina gani? Awapatia historia. Mtume Musa alipotaka kuhama akapotea njia, awauliza wale alioambatana nao Bani Israili, wanasema tuna mkataba maalumu baina yetu na Mtume Yusufu, alituambia nyakati zozote, wakati wowote tuamapo mji huu tutatakikana tuame na mifupa yake. Awauliza, je, mnalijua kaburi lake lipo wapi, ili tukachukue hiyo mifupa tuendelee na safari? Wale wanasema hakuna kati yetu alijuaye kaburi hilo zaidi ya mama yetu mmoja kikongwe pekee ndio analitambua kaburi hilo. Walisema hebu tuondokeni tukamfuate huyu mama. Walipofika pale wakajitambulisha, mtume wa Allah akajitambulisha, na alipojitambulisha akaeleza shida yake, anahitajia nini. Ataka kulijua kabri la Yusufu ili aweze kutoa mifupa yake waweze kuhama naye. Mama anasema sipo tayari kuwaonesha kabri hilo mpaka pale mtaporidhia kwa kile ambacho ninachohitajia. Wamuuliza kitu gani unahitajia? Majibu yake mama mpendwa anasema, inni uridu murafakataka fil janna, nachohitajia niweze kuambatana na wewe kuingia peponi, pale uingiapo peponi nami niwe katika wale watakaoingia peponi. Ala inna sil'ata Allahi hiya al-ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya al-janna. Bidhaa ya Allah ipo ghali mno, na bidhaa ya Allah ni pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumie fursa hii, tusiwe mfano wa bedui aliyopata msimu wa kheri ili aombewe na mtume wake. Alichokiomba, aliomba ng'ombe, aliomba ngamia. Bali tusiwe mfano wa huyu. Imetujia Ramadhani, yaondoka, imeanza, itamalizika, na hatuna lolote tuloweza kunufaika. Badala yake tuwe mfano wa huyu mama mpendwa alipojiliwa na mtume wa Allah, Mtume Musa alayhi salatu wassalam, akaeleza shida yake ya kwamba nahitajia niambatane na wewe pindipo pale uingiapo peponi, nami niwe katika wale watakaoingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Ramadhani yetu siyama makbula. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate mafunzo elekezi yaliyomo ndani ya Ramadhani na tuwe twenye kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khair.